Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva bodaboda katika jiji la Dar es Salaam wameliomba jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva hao, kwani kila siku kumekuwa na ongezeko la vijana kujiajiri kwenye kazi hiyo. Wakizungumza na Kurasa kwa nyakati tofauti, madereva hao wamesema ongezeko la madereva wapya wanaojiajiri kwenye kazi ya usafirishaji wa bodaboda inahitaji mkakati wa elimu ya usalama ambayo inaendelea kuwakumbusha udereva wa kujihami na matukio yanayoweza kupunguza zaidi ajali.
Kwanza elimu imetufikia kwa kiasi kikubwa, na ndio maana hata kwa sasa ukiangalia takwimu za ajali za madereva wa pikipiki zimepungua tofauti na awali. Zamani watu wengi sana walikuwa wanaumia, hata ukienda hospitali unakuta kwenye majeruhi wa 5, 6 hadi 10, 7 unakuta ni madereva wa bodaboda, lakini kwa sasa imepungua.
Tunashauri jeshi la polisi linahusika na idara hiyo ijaribu kupita kila kituo cha bodaboda na bajaji, kwa hiyo wanatoa hiyo elimu ya kujihami barabarani.
Elimu endelee kutolewa zaidi, kwa sababu kuna watu wapya bado wanaendelea, au angeweka vyuo viwe vingi vya kutoa.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake wawili waliopoteza waume zao kwa kupigwa na radi na kijana mmoja aliyenusurika na tukio hilo katika kata ya Nyawilimilwa halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita wamepatiwa msaada na serikali kutokana na changamoto za maisha wanazopitia. Wakizungumza na EATV, manusura ya ajali hiyo Venancy Francis pamoja na diwani wa kata hiyo Renatus Marco wamesema tukio la radi kuua watu wawili na kujeruhi mmoja limetokea Novemba 5 mwaka huu wakiwa shambani.
Tulishtukia mungurumo nalipuka kwenye kavero ndani ya pale kwenye jiwe tulipokuwa tumejikinga. Mimi na huyo mjomba wangu akiwa Korobezi ndio tulikuwa tumekamatwa kwa usingizi. Mimi nilishtukiwa pale kwenye tukio na betuliwa kwenye kavero na tupa chini ya jiwe lingine. Wale wenzangu ikakamisha pale pale.
Mimi nitazunguka kufanya mikutano kwa kuwahimiza wanapopata matukio kama haya, lazima watutaarifu haraka sisi, na sisi tutaarifu kwenye serikali moja kwa moja.
Naishukuru tu wilaya yetu ya Geita, serikali kwa mfumo iliyotusaidia kwa msaada huu. Nashukuru sana, lakini nyumba yangu ilipeperushwa na upepo.
Wananchi watatu waliathirika kwa kupigwa radi, wawili walifariki, mmoja akajeruhiwa. Kwa hiyo serikali vile vile imeona umuhimu wa kuwapa pole wananchi hao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia kukosekana kwa kituo cha polisi jirani na makazi yao, wakazi wa Makoka Mwisho jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasogezea huduma hiyo ya kituo cha polisi mtaani kwao ili kukomesha vitendo vya baadhi ya vijana wenye tabia ya uhalifu ikiwemo matumizi ya bangi na kupora mali za watu. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Makoka Mwisho wamesema kwa sasa matukio mengi ya uhalifu yamekuwa yakijitokeza kutokana na kukosekana kwa kituo cha polisi pamoja na ofisi za ulinzi shirikishi katika mtaa huo, hivyo uongozi wa mtaa pamoja na serikali wanapaswa kulitazama suala hilo.
Changamoto ya kituo cha polisi kweli ipo, vijana wamejiachia sana kwa kweli kwa maeneo haya. Swala la uvutaji bangi kweli upo, vijana wavuta bangi, matukio mengi ya uhalifu yalikuwa yanajitokeza. Mwanzoni defender ilikuwa inakuja mara kwa mara hapo. Lakini nilichogundua kitu kimoja kweli, japo vijana wapo wanaovuta bangi, lakini changamoto kubwa ni kwamba tuwe na viongozi ambao wanaweza kukaa na vijana wakauliza shida yao ni nini.
Tumezungukwa na jamii ya watu wengi ambao wengine hatujui tabia zao, mwenendo wao. Kwa hiyo inabidi kituo cha polisi kiwepo, yani kwa lazima yani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.